Ukiniuliza mimi ni simu gani ambayo inafaa kwa ajili ya gaming, mimi nitakwambia ROG 9 na 9 Pro ni moja kati ya simu kali kabisa ambazo zinafaa kwenye gaming. Sio kwa sababu zimetoka mwaka huu, ila ni kwa sababu ni moja kati ya simu ambazo zina perform vizuri sana na ni moja kati ya simu ambazo zinapendwa na watu wengi sana kwenye gaming. Na hii simu inakuja na features mpya nyingi sana ambazo mimi mwenyewe nimezipenda. Sasa hizi zifuatazo ndo sababu zilizofanya mimi nije leo kukwambia kuhusiana na hii simu ambayo inafanya vizuri sana kwenye upande wa gaming na pia hata kawaida unaweza ukaitumia. Sasa hii ni moja kati ya simu ambayo wametumia Gorilla Glass kwenye design ya kile kioo chake cha nyuma, na kioo chenyewe kimekuja mpaka kwenye hichi kioo cha mbele hapa kwa ajili ya handling nzuri wakati wa kucheza game. Moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevipenda. Kuna mstari pale katikati ambao unatenganisha kamera na matrix display. Sasa matrix display ni ile display ya nyuma ambayo ipo kwenye 9 na 9 Pro ambayo yenyewe ilikuwepo mwanzo kwenye 8, lakini sasa hivi imemodifyiwa zaidi na wameongeza anime vision, ambapo unaweza ukaweka text zozote pale ambazo zinakaa unyama sana wakati unatumia simu yako. Sasa moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevipenda, tunajua kwamba kuna yale magemu ya zamani ambayo tulikuwa tunacheza zamani kwenye zile consoles zetu zile. Sasa hivi zimerudishwa kwenye hii ROG 9 na 9 Pro, una uwezo wa kucheza kutumia zile sensitive touch zake ambazo zipo kwenye hiyo simu. Sasa ina USB ports mbili, moja ipo pembeni, nyingine ipo chini. Nitakwambia kazi yake baadaye, hiyo ya pembeni. Lakini hii simu pia ina support fast charging, moja kati ya kitu ambacho nimekipenda. Pia ina water resistance, yani moja kati ya simu ambayo ipo very poa. Na kitu chengine ambapo kipo ni hii area cooler, moja kati ya vitu ambavyo vipo kwenye gaming phones nyingi sana, lakini hii ni ya kitofauti kabisa kwa sababu hii ina speaker, hivyo inaweza pia kusaidia kwenye mambo mengi sana na imefanya vizuri sana, inafanya poa sana. Sasa hii simu wakati unatumia unakuwa na gaming controller yake ambayo ipo kwenye hiyo simu, inakuja nayo yenyewe. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri sana sasa hivi ni hizi gaming controller za simu ambazo tunaziona nazo. Kwenye sensitive touch hizi zinatumika kwenye shooting kwa wale ambao wanapenda mambo ya gaming hizi za kushoot nini. Ukija kwenye upande wa display, ni moja kati ya simu ambayo inafanya vizuri sana kwenye upande wa brightness na display na kila kitu inachofanya imekaa poa sana, picha zinaonekana clear. Inatumia headphone jack pamoja na inakuja na two stereo speakers ambazo zipo. Fingerprint reading yake ipo poa sana, ipo very fast. Moja kati ya vitu vingine ambavyo tunatakiwa kuvijua ni kwamba simu yoyote inatakiwa ina uwezo. Kwenye uwezo 512 storage kwa terabyte moja, RAM zipo fresh, kila kitu. Snapdragon inatumia Snapdragon ya 8, na ukija kwa upande wa battery inatumia 5800 mAh ambayo ni kitu ambacho kimekaa poa sana, inafanya simu ikae muda mrefu sana. Ina support Android version ya 15, moja kati ya Android version ambazo sijaiona sana kwenye hizi simu za sasa hivi, ila hii Asus ina support Android version ya 15, moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda sana. Ina gaming app yake yenyewe maalum kwa ajili ya settings mbalimbali ambayo ukifungua tu unaona game zako hapo na una uwezo wa kuadd game mpya zote zile ambazo wewe mwenyewe umetokea kuzipenda. Sasa kwenye hizi settings zake humu unaweza ukasetia zile matrix display pamoja na ile gaming pamoja na ile active cooler fan, una uwezo wa kuzisetia huko huko. Je, unataka labda speaker ziwe active au vipi? Ni moja kati ya simu ambayo imekaa fresh sana, na kitu chingine ambacho kipo ni AI ambayo sijaiona kwenye simu yoyote, ila hii humu kuna AI ambayo anaweza kusaidia kukimbia na kuokota vitu au kupanda vitu. Na kitu chingine cha mwisho ni live translate. Nimetokea kukipenda sana kwa sababu sijawahi kuiona kwenye simu yoyote ile bwana. Mpaka kufikia hapa mimi nahisi nitakuwa nimefikia mwisho wa hii simu review nzima. Sasa mimi naitwa Mr Details. Subscribe kwenye YouTube channel yangu kupata madini mengi sana kuhusiana na sayansi na teknolojia. I'm out.